Amen.
Yeah.
Mm-hmm.
Go back to Bartimaeus. Bartimaeus akiambiwa nyamaza, alipaza sauti, kwa maana alijua udhaifu wangu ni mimi nauelewa, shida zangu ni mimi nazijua.
Mm. Mm.
Wewe ukiniambia ninyamaze, haujui nimetoka wapi.
Mm.
I will forge ahead and call unto the help. My help will come from Jesus. Na akaitana mara tena, mara tena, mara tena.
Amen.
And Jesus heard his voice. Unajua sometimes tunakuwa kwa hali fulani, unaitana mpaka unafeel ni kana kwamba hasikii. Remember the Bible is quoting that there was a great multitude.
Mm-hmm.
Watu walikuwa wengi. Na katika huu umati kuna watu walikuwa na shida zao mbalimbali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini labda wao hawakuelewa ama hawakukuwa na ule uhusiano ama hawakuunderstand kwamba Mungu ama Yesu ni nani.
Mm-hmm.
Lakini Bartimayo alipopaza sauti yake kwa understanding yake na Mungu wake, Jesus heard him na akasimama na akawaambia, muiteni.
Mm-hmm. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Do you know your oppressors will push you to your destiny?
Mm-hmm.
Wakikuoppress, usikasirike. Wakikufinyilia, usikasirike. Wakikunyamazisha, usikasirike. Focus.
Amen.
When you focus to that which you are chasing, then those people who are silencing you will bring you to your destiny.
Mm. Yes.
So Bartimayo akishang'ang'ana, akishaitana na akaambiwa kuja, alilitoa lile vazi lake la, nilikuwa nasoma nikisoma mahali mtu akawa anasema in the ancient time hawa vipofu walikuwa na nguo ambao walikuwa wanavaa ya kuidentify. So ukimwona amevalia lile vazi unajua that one is a blind man.
Mm. Mm.
So unaangalia vile ya kumhandle along the way. So ile nguo Bartimayo alikuwa amevalia ilikuwa ni nguo ya kumidentify kwamba ni kipofu. Na kwa sababu alikuwa amejua nikipatana na Yesu, my encounter with Jesus is going to change my situation, alilivua lile vazi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
You know, the other time I was speaking about our garments. Na nikawaambia kila mtu anajua lile vazi ambalo amevalia ama lile vazi ambalo amevalishwa na shetani. And in that garment, if you are comfortable in that garment, hata Yesu akikuja utakaa tu pale.
Mm.
Comfort zone.
Yes.
Bartimayo alijua alichoka kuwa identified kama that blind man. Na ndiposa alipoitwa, the first thing alifanya ni kulivua lile koti na kuliwacha nyuma na kuenda na upofu wake peke yake, akijua kwamba nikirudi pande hii sitakuwa kipofu tena.
Yes.
I like his faith.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How many times have you prayed lakini bado imani unakuwa vuguvugu?
Mm-hmm.
There were some people who were praying, and these people were praying for rain. Wakawa wanaitisha mvua, Mungu tubariki na mvua, Mungu leta mvua, Mungu tuma mvua. Alafu wakasema amen na wakaondoka. Wakiondoka, mmoja wao tu alirudi akachukua umbrella. Why? Alijua tumeitisha mvua, itanyesha.
Itanyesha. Mm.
Great faith.
Amen.
So wewe unaitisha uponyaji lakini bado umeshikilia ni hela kama mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm.
Unaitisha uponyaji lakini vidonge vyako uko navyo kwa mkono. Unaitisha uponyaji lakini hali ile ile umeikubali, unasema hii ni ugonjwa yangu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us pray for the rain, call for the rain and leave the room with an umbrella.
Yes.
That will signify our faith that God is going to answer us with rain.
Mm.
So ikiwa ni kazi utafuta na hauna bank account, my friend, hebu chanuka.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Bartimayo alitoa lile vazi lake la upofu, akakimbia akaenda kwa Yesu. And the first thing Jesus asked him was, what do you want me to do for you?
Yes.
What do you want me to do for you?
Nikawa najiuliza, kwani Yesu hakuwa anaona huyu mtu ni kipofu?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus is seeing our problems. Anaona kwamba Bartimayo ni kipofu, lakini labda Bartimayo hataki kupona, anataka pesa. Make your request known to Jesus.
Amen.
Tukipiga magoti tukianza kuomba, acha kuenda hivi ukizunguka hivi, sijui uende raunda urudi, sijui wapi, sijui uende wapi. Make your request known.
Mm.
Ambia Mungu, mimi nataka kuona, mimi ni kazi natafuta,
Mm.
eh? Mimi ni mtoto natafuta, nahitaji mtoto, nahitaji ndoa, nahitaji kuinuliwa. There are so many things that we need. There are so many things that Jesus has for us. Lakini sasa ukikuja, unakuja na lile hitaji ambalo wewe unajua this is my need, naye atatekeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaambia huyu kwamba imani yako imekuponya, nenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. So if your faith has healed you, and you know and you believe it is faith, you know and you believe that your faith is working for you,
Wewe ni mama nani?
then you have to surrender to the will of God.
Mara bako kwa Alice.
You have to surrender to the will of God. Kwa maana unatazama kwamba wanasema Bartimayo alimfuata Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How do you follow Christ? Lazima uache zile njia zako zingine ufuate njia ya Kristo.
Mm. Mm.
Nikawa natazama katika ombi la sala la Bwana, huwa tunasema your kingdom come, your will be done.
Mm. On earth as it is in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That means I have to surrender every other kingdom.
Mm.
I have to surrender my kingdom. I have to leave my will and follow the will of Christ.
Amen.
Work in the kingdom of Christ. Kuna mambo ambayo tunafika katika imani lakini hatuyaachilii. Tunashikilia. Tunashikilia kabisa, siwezi acha hii.